Upo msemo kuwa kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani. Leo tunakukutanisha na Rajab Juma, mkazi wa Dar es Salaam, mhudumu mwandamizi wa makaburi ya Kinondoni, akiwa amejitwika jukumu la kuwahudumia wafu kwa zaidi ya miaka 39 sasa. Juma anayeamini kuwa riziki ni popote, anaifurahia kazi yake hiyo, ambapo kila siku utamkuta katika kituo chake cha kazi makaburini akipalilia na kuhakikisha yapo katika mazingira safi. Jamal Hashim amefuatilia kwa karibu sana shughuli za mzee Rajab Juma.
Hapa ni kaburini, njia ya wote, ukifahamu kuwa kila mwanadamu huu ndo mwisho wake. Na hapa ni makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kutana na Rajab Juma, jamaa alijitwisha jukumu la kuhudumia makaburi haya kwa takribani miaka 39. Huyu ni Rajabu Juma akiwa ofisini kwake kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawasawa. Jamaa huyu anaishi hapa hapa na kufanya kazi zake katika makaburi haya. Ameajiriwa kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa wakfu, kazi anayoipenda sana na inayohitaji kujitolea.
Kazi hii ya makaburi, japokuwa watu watakuwa wanakutizama wewe labda una hirizi au labda una kitu fulani hivi umejiimarisha, kama imani za watu wanaosema, ah, yule bwana anakaa makaburini amejiimarisha sana. Kwa kweli iko kitu hakipo. Mimi sijiimarisha chochote, isipokuwa ni uzoefu tu nilokuwa nao toka niajiriwe. Nimeajiriwa bado mdogo sana, na sasa hivi nazeekea hapa
Kila siku kwake ni kuhakikisha anatunza makaburi haya vema, ingawa kwa wachache wenye uwezo wa kifedha huajiri watu maalumu kwa ajili ya kuyahudumia makaburi hayo na kuwa safi. Ni kupitia kazi hii yeye anatunza familia yake ya watoto 6 pamoja na mkewe. Hii inamtofautisha na wengine wanaomshangaa na huku wakirandaranda mtaani wakitafuta ajira.
na naipenda kazi yangu. Nafurahi nini, napata mshahara na watoto wangu nawasomesha kama kawaida, wanaenda shule.
Wengi huogopa kuishi makaburini kutokana na dhana tofauti katika jamii, lakini yeye ni tofauti na wengine. Anaamini kuwa waliokufa hawana madhara yoyote, kwani wao wanahitaji huduma tu ya maombi na usafi katika nyumba zao za milele.
Watu watakuwa wanafikiria kwamba mimi naishi hapa ndakuwa nipo katika matatizo makubwa na marehemu. Kusema kweli, iko kitu hakipo. Ninaishi kama wanavyoishi watu wengine mitaani, kwako freshi kabisa. Sana sana labda ni vikibaka tu akipita kanua nguo yangu basi, lakini sio marehemu kunifanyia miujiza aina yoyote, japokuwa niko nao karibu hapa. Kwa hiyo naifurahia kazi yangu na nafurahi kuwa hapa makaburini kwa sababu huduma nayoifanya napata ajira, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu pia ni kama ni baraka moja hapo.
Hii ni kazi inayohitaji kujitolea, na kazi kama hii haina tofauti na kazi nyingine za ofisini ambazo zinampa kipato Rajabu Juma. Hadi juma lijalo katika makala hii, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.